Ukienda kule aliko yeye, ile tu kumuona nabii, hela za kutosha. Hujakaa sasa umepigwa chumvi ya upako, mafuta ya upako yako, mafuta mpaka shilingi 120,000 kachupa kadogo hivi. Hiyo nimeishuhudia mimi mwenyewe siku moja. Kipindi kile mzee wangu tunazunguka naye, mzungu mwenye madevu yule, tulipita sehemu moja hapo Mbezi. Tukaenda kumuona nabii. Mstari hapa mpaka kule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama hatutakuwa makini kwa neno la Mungu, tunaweza tukafarakanishwa, tukatenganishwa na imani hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wengine watakuwa wakisikia roho zidanganyazo. Kimsingi we hapo ulipo ni roho. Sema mimi ni roho. Ninayo nafsi. Ninakaa katika mwili. Bwana asifiwe. Roho zinazodanganya ni aina ya watumishi ambao wana mafundisho ambayo sio sahihi. Na maandiko yanasema katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema wapenzi, msiziamini kila roho, maana wametokea manabii wengi duniani. Nikidanavu anasema tusijaribu kila roho. Hata mimi ninapozungumza hapa unaruhusiwa kunitest, kunijaribu. Au usiamini kila ninachokisema, lazima kuangalia je, kiko sawa sawa na Mungu au la. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu jinsi ya kushughulikia mafundisho potofu, na tuangalie kipengele kidogo cha uwakili na zaka. Bwana asifiwe. Sasa mwalimu mzuri lazima kwambie maana ya dhana ambazo anaziwasilisha. Kwa mfano, nini maana ya uwakili? Tuangalie pia maana ya zaka nini, alafu leo tutahitimisha. Na ile siku ya Ijumaa tuangalia faida zinazotokana na kulipa zaka, tukimwangalia Yakobo. Bwana asifiwe. Na siku ya mwisho Jumapili tutakuwa tunaangalia kwa nini watu wengi hawafanikiwi hata baada ya kulipa zaka kamili. Napenda kujua? Tutaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze, nini maana ya uwakili? Uwakili unaweza kaandika ni tendo la kusimamia maisha au mali ambazo mtu hupewa na Mungu kwa kuzingatia haki za wengine. Uwakili ni tendo la kusimamia maisha au mali ambazo mtu hupewa na Mungu kwa kuzingatia haki za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi mtu na atuhesabu hivi ya kwamba tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Neno siri hapo na ashiria kanuni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema wakili ni tendo la kusimamia maisha au mali ambazo mtu hupewa na Mungu kwa kuzingatia haki za wengine. Kama kuna kusimamia, basi ujue pana msimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ambazo mtu hupewa na Mungu, inaashiria kwamba Mungu ndiye mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi Mungu ndiye mmiliki. Alijipatia haki hii kupitia mchakato mzima wa uumbaji. Soma Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka 31, inaeleza jinsi ambavyo Mungu alikutana changamoto, dunia ikiwa iko chaotic, imejaa vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hakusema alichokuwa kikiona, bali alisema alichokuwa kikitaka. Na mchakato wote ule uumbaji, unaona Mungu alijipatia kila kitu. Mstari wa 31 anasema akaona yote aliyoyaumba akaona ni mema. Bwana asifiwe. Kwa Mungu ndiye mmiliki, sema mmiliki. Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu. Na mwanadamu bila kujua ulicho nacho, wewe ni wakili, wewe ni msimamizi, wewe ni manager.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano neno la Mungu linasema katika ukisoma Zaburi 24 mstari wa kwanza, Zaburi 24 mstari wa kwanza maandiko yanasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Anasema okay, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nchi na vyote, yani nchi kwa maana dunia hii na vyote vilivyomo, kwa maana rasilimali zote ambazo zinashikika au sioshikika, ambazo zikisha kuvumbuliwa au bado, vyote ambavyo viko ndani ya dunia na wote wakaamo, wanaokaa humo, ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno Bwana katika muktadha wa Kiebrania ni mmiliki. Bwana, Lord, ni owner. Kwa nchi na vyote vilivyomo na wote wakao ndani yake ni mali ya nani? Mmiliki. Mungu ndiye mmiliki. Mimi na wewe hatuna chochote ambacho cha kwetu wenyewe. Maandiko yanasema hata sisi wenyewe sio mali yetu wenyewe. Paulo anauliza, au hamjui kwamba mlinunuliwa kwa thamani, wala ninyi sio mali yenu wenyewe? Mwambie jirani yako, wewe sio mali yako mwenyewe. Mwambie usoni, wewe sio mali yako mwenyewe. Wewe ni mali ya mwingine. Bwana asifiwe. Ukisoma Zaburi 115 na ule mstari wa 16, maandiko yanasema mbingu na mbingu ni za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. So for the highest heavens are of the Lord, mbingu za juu sana ni za Mungu, bali nchi amewapa wanadamu. Amewapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali chochote ulicho nacho, uwe ni weupe kama wangu, weusi kama wako, umepewa. Iwe ni pesa ulizonazo, umepewa. Elimu ulionayo, umepewa. Mke uliye naye, umepewa. Ushawishi ulionao, umepewa. Huna chako. Bwana asifiwe. Hatuna chetu wenyewe. Soma Matendo ya Mitume 17:25 mpaka 28, anasema vitu kama hivi. Anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Vitu kama hivyo. Sehemu moja anasema Bwana anasema Mungu ndiye anayewapa watu wote pumzi, uzima na kila kitu. We hapo ulipo huna cha kwako. Bwana asifiwe. Huna cha kwako. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 5. Nisome hii tafsiri ya The Living Bible Translation. Anasema, for we came penniless and we shall go penniless. Kwa kuwa tulikuja bila pesa, tutaondoka bila pesa. Tumekuja bila pesa, tutaondoka bila pesa. Swali la msingi ni hili: pesa unayopata hapa duniani kwa hiyo miaka 30, 40 mpaka 50, unaipata kwa ajili ya nani? Come on, ask your neighbor. Muulize jirani yako. Muulize jirani yako, muulize jirani yako. Hiyo pesa unayoipata, ulionayo, huo maarufu ulionao, huo ushawishi ulionao, ni kwa ajili ya nani? Watuambiwa ulikuja bila pesa, utaondoka bila pesa. Kule nchini Uganda mtu mmoja tajiri akasema kwamba nitakapokufa nizikwe na mali yangu yote. Na siku amekufa wakamzika akiwa na pesa za Kiganda na pesa za Kimarekani kwa maana dola na pesa zingine za nje. Na akatokea wakili mmoja ambaye amekwenda shule sawa sawa, akagundua kwamba huyu mtu alikuja bila pesa, hawezi kuondoka na pesa. Akafunga shauri mahakamani, na ule mchakato wa mashtaka ukaendelea. Na mwisho wa siku hakimu akaamua hivi: ewe wakili, nenda kafukue huo mwili, toa zile pesa ujilipe. Jamaa akaenda akakodi watu, wakafukua ule mwili, wakachukua zile pesa na akajilipa. Na hivi ninavyoongea ni mtu mmoja tajiri sana. Ulikuja bila pesa, hupaswi kuondoka na pesa. Maana akasema dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana na wote wakao ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Okay, soma Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 7. Wakati ambapo watakatifu wa Korinto walikuwa wamejikinai na wamegawanyika. Wengine wanasema Mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa. Na mwingine anasema mimi ni wa Paulo. Kwa mwili wa Kristo kwa umegawanyika namna hiyo, na mtumishi wa Mungu Paulo kwa Roho Mtakatifu akitaka kuaddress ile sintofahamu, akauliza swali ambalo hahitaji kujibiwa, swali la kufikirisha. Anasema, ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini kama ulipokea, kwa nini kujisifu kana kwamba hukupokea? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana ni nani anayekupambanua, anayekutofautisha na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nani anayekutofautisha na mwingine? Na una nini usichokipokea? Lakini kama ulipokea, kwa nini kujisifia kana kwamba hukupokea? Bwana Yesu asifiwe. Kila unayemuona, hata huyo jirani yako, hana usichokipokea. Kila alicho nacho amekipokea. Uwe ni uzuri wake amepokea. Uwe ni ushawishi wake amepokea. Iwe ni elimu yake amepokea. Uwezo alionao amepokea. Uwezo wa kuimba amepokea. Huna usichopokea. Ongea jirani yako, ongea jirani yako, ongea usoni jirani yako. Ongea jirani yako usoni. Tuangaliane usoni. Mwambie umepokea na mimi nimepokea. Usinitishe. Bwana asifiwe. Na tulipokea lini? Ukisoma Mwanzo 1 mstari 26 mpaka 31, maandiko yanasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Anasema ili wakatawale. Tafsiri ya Kiingereza inasema and let them have dominion, na waruhusu wawe na utawala, wawe na mamlaka. Kiebrania mamlaka Kiswahili. Bwana asifiwe. Na uwaruhusu wawe na utawala, wawe na mamlaka. Kwa chochote ulichonacho umeruhusiwa kuwa nacho, sio chako kwa asili yako. Oh, usinitishe nisikutishe, wote tumepokea. Anasema ni nani anayekutofautisha na mwingine? Na una nini usichokipokea? Lakini kama ulipokea, kwa nini kujisifia kana kwamba hukupokea? Uwakili ni tendo la kusimamia maisha na mali ambazo mtu hupewa na Mungu. Bwana asifiwe, kwa kuzingatia haki za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:17 pia unaweza kujisomea. Yakobo 1:17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hushuka kutoka juu kwa Baba wa mianga. Bwana asifiwe. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Pointi yako msingi ni hii: kila kutoa kuliko kwema, every perfect gift, kila zawadi kamili, kila kipawa kamili. Uwe ni uimbaji wako ulio nao, uwe ni ukwasi ulio nao, uwe ni uwezo wako ushawishi ulio nao, nafasi ulio nayo. Anasema kila kutoa kuliko kwema, every perfect gift, kila zawadi iliyo kamili hushuka kutoka juu kwa Baba mianga. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili ni tendo la kusimamia maisha au mali ambazo mtu hupewa na Mungu. Mtu hupewa na Mungu kwa kuzingatia haki za wengine. Kwa kuzingatia haki za nani? Za wengine. Mwandishi mmoja wa kitabu kinaitwa Think and Grow Rich, anaitwa Napoleon Hill, anaelezea jinsi ambavyo mtu aliyesoma na kuelimika anaweza kutenda. Anasema mtu aliyesoma na kuelimika ni mtu anayejua namna ya kupata vyote anavyohitaji katika maisha haya bila kupotosha haki za wengine. He is an educated person who knows how to get what you want of life without violating the rights of others. Bwana asifiwe. Kwa wakili anajua namna kupata anavyohitaji katika maisha haya kwa kuzingatia haki za wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Kama nafasi pengine ya uongozi, hao waliokuwa chini yangu nisiwakanyage, bali mimi ndio sababu ya kuwainua. Maandiko yanasema mtu na asiangalie mambo yake mwenyewe, bali mambo ya wengine. Bwana asifiwe. Lazima kuwa sababu ya huyo mtu aliyekuwa chini yako kufikia hatima yake, kufikia ndoto zake. Huyo ni wakili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namna mojawapo ya kuweza kuishi maisha ya uwakili ni kwa kupitia kanuni ya zaka. Kwa zaka namna mojawapo ya kuweza kuishi maisha ya uwakili. Kwa hiyo tuangalia nini maana ya zaka. Na ukiniandikia pale mambo ya Walawi 27 30 mpaka 32. Walawi 27 30 mpaka 32 ni andiko letu la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Zaka. Kule nje wakosoaji wanaongea sana wakipinga zaka, lakini hawakwambii nini maana ya zaka. Kwa kupitia utafiti huo utajua nini maana halisi ya zaka. Mungu alinipa tafsiri kama 13 za zaka, 13. Nitadondoa chache zingine ziko humu na utaelewa kwa urahisi kabisa. Walawi 27, yes, 30, maandiko yanasema tena zaka yote ya nchi. Kumbuka kwa naongea na Israel wakati huo ni wakulima na wafugaji, kwa naongea kwa muktadha wao. Bwana asifiwe. Sheria ya muktadha, the law of context, inataka kuweza kufasiri maandiko tunayosoma kwa muktadha uliokuwepo. Kwa hiyo naongea na Israel, wametoka Misri, wako Kanaani, na wengi wao ni predominantly wakulima na wafugaji. Kwa hiyo anawaambia kwa habari tena zaka yote ya nchi, koma, sasa kama ni mbegu ya nchi, okay, mazao ya nchi kama mbegu, au kama ni matunda ya nchi, anasema ni ya Bwana. Bwana asifiwe. Ni takatifu kwa Bwana. Kumbuka nakwambia Bwana katika context ya Kiebrania ni mmiliki. Kwa hiyo nawaambia ikitokea baada ya muda fulani mmelima na mmepata mazao, au pengine mmefuga wanyama na wanyama wale wameongezeka, anawaambia sasa, na kama okay, narudia pale. Sema zaka yote ya nchi, anawaambia kwamba ni mali ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pause hapo. Bwana asifiwe. Sasa anaendelea kwa kuna utaratibu fulani fulani ambao Mungu alikuwa ameutoa kwa wale wana wa Israel, kama pengine angekafrika baada ya muda fulani akashindwa kutoa zaka kwa muda ulioamriwa na akataka kutoa baadaye, then Mungu alikuwa ametoa provision kadha wa kadha. Hebu nipe ongezea mstari wa 30, endelea. Anasema na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, kwa mfano ilikuwa leo nilipe zaka sikulipa, nataka nilipe baadaye. Anasema nikitaka kukomboa nikubalike mbele za Mungu, anasema ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Bwana asifiwe. Ni kama asilimia 20 ya kwa 20 ya 100 ya idadi ya pesa ambayo ulikuwa nayo unaongeza pale juu. Kama unataka kutoa pengine zaka shilingi 100,000, inabidi uongeze shilingi 20,000. Kwa hiyo inabidi utoe zaka shilingi 120,000 ili kukomboa nini? Kipindi kile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutafanya vyema sana kama hatuangalia nini maana ya zaka. Katika study yangu nilibaini kwamba neno zaka katika mazingira ya Kiebrania lilitokana na maneno mawili. Bwana asifiwe. Neno la kwanza ni sehemu ya 10. Neno la pili ni utajiri. Kwa ukimwambia Mwebrania zaka, kinachomjia akilini ni sehemu ya 10 na utajiri. Bwana asifiwe. Kwa maana ya kwanza ya zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako ambayo Mungu ameifungamanisha na mafanikio yako. Bwana asifiwe. Angalia watu wanaopinga zaka, wako Dar es Salaam hapo, wako wengi sana, wako Mwanza, wako Arusha, everywhere. Alafu angalia maisha yao wanayoishi. Utakuta pengine ndoa ishavunjika, hakuna ndoa. Unakuta siku zote hana pesa. Kwa sababu gani? Anapingana na kanuni ya Mungu. Mtu mmoja anasema huwezi kupingana na kanuni, itakuvunja siku zote. Bwana asifiwe. Kwa zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako ambayo Mungu amefungamanisha na mafanikio yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hata utaniambia nafanikiwa vipi wakati nikitoa shilingi 100 nikatoa shilingi 10, zabaki shilingi 90. Hallelujah. Issue ni hii. Zaka hii inapaswa kulipwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mtu aliyeokoka ni maisha ya imani. Kama samaki asivyoweza kuishi nchi kavu na kaa mzima, kadhalika huwezi kuishi nje ya neno la Mungu kawa na uhai. Ulikusudiwa kuoperate katika atmosphere, katika mazingira ya imani. Tumesema Waefeso 2:8 maandiko yanasema maana tuokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si ndio? Pia ukisoma Habakuki 2:4 sehemu ya mwisho, sema lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Kusoma Warumi 1:17 sehemu ya mwisho, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia 3:11 sehemu ya mwisho, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Waebrania 10:38 sehemu ya mwisho anasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Anaendelea kusema naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Kwa maisha mtu aliyokoka ni maisha ya imani, na tunajua kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa maisha ya imani ni maisha ambayo yamejawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mtu aliyeokoka aliyehesabiwa haki sawa sawa na Korinto wa pili 5:21, unataka kuoperate katika mazingira ya imani. Kwa unapolipa zaka lazima niwe na ajenda ya Mungu katika eneo hilo. Kwa mfano amesema katika Malaki 3:8-10. Malaki 3:8-10 amesema leteni zaka kamili ili chakula kiwemo ghalani. Nitadadavua. Mkanijaribu kwa njia hii, yani zaka na dhabihu, muone kama sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata mkakosa papa kuziweka. Napenda tafsiri hii ya New International Version baba. Anasema, and see if I will not open for you the floodgates of heaven. Naona kama sitawafungulieni malango ya mafuriko ya mbinguni na kumwagia baraka. Tuko pamoja? Kwa tunasema kwamba ninapolipa zaka lazima muone Mungu akiwa anafungulia malango ya mafuriko ya mbinguni na kunimwagia baraka. Na mbinguni hakuna pesa, mbinguni pana mawazo. Anasema Isaya 5 mstari wa 8, maana mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu sio njia zenu, asema Bwana. So, kama ziko mbali mbingu na nchi, kadhalika mawazo yangu na mawazo yenu na njia zenu na njia zangu. Bwana asifiwe. Kwa ninapolipa zaka lazima nimuone Mungu akiwa anafungua madirisha mbinguni, anafungua malango ya mafuriko ya mbinguni na kuachia baraka katika mfumo wa wazo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka mpaka hapo? Unapolipa zaka lazima muone Mungu akitenda lile neno lake. Na kila wakati Mungu anaachia mawazo. Hizo ndo baraka hizo. Hayo ndo malango mafuriko ya mbinguni hayo. Anaachia wazo fulani katika utu wako wa ndani. Fanya kitu fulani. Muone mtu fulani. Fulani achana naye. Anza kusoma sasa. Nunua kitabu kile. Anakupa hizo ideas. Sababu sasa umelipa zaka, Mungu anasema anaonyesha baraka. Tatizo huwa hatuelewi. Tunaona kwa kirefu siku ya mwisho kwa nini watu wengi wafanikiwi hata baada ya kulipa nini? Zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napolipa zaka sipotezi, bali nawekeza. Na hakuna mwekezaji mbumbumbu anatoka zake Asia au Marekani au wherever, anakuja Tanzania hapa, unashangaa anapewa ulinzi, anapewa ardhi, anapewa pengine na mkopo, anaanza kuwekeza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ana walinzi wa kutosha, ana wafanyakazi wa kutosha. Unasema ah, bwana mshikaji kaingia mkenge yule. No, hajaingia mkenge, anawekeza hapotezi. Na mwaka wa 4 wa 5 shangaa jamaa ka break even. Amepata faida ambazo hukuwahi kuzifikiria. Kwa sababu gani? Aliwekeza. Unapolipa zaka unawekeza pamoja na Bwana, haupotezi.
Bwana asifiwe. Andiko moja nalipenda, Mithali 11 mstari wa 24. Mithali 11 mstari wa 24 na 25. Kama kuna mtu ana Biblia ya Habari Njema anaweza kaisoma. Habari Njema, Kiswahili cha kisasa. Hii tafsiri ya kawaida anasema yuko azuiaye isivyo haki naye hupungukiwa, bali yuko atapanyaye naye huzidishiwa. Hicho Kiswahili cha kisasa cha kawaida. Bwana asifiwe. Habari Njema, no, hii, okay. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna zuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nani mwenye tafsiri ya Habari Njema? Habari Njema nitaisema. Bwana asifiwe. Inasema hivi. Anasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, bali bahili hutumbukia katika umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Aha, hiyo. Atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Kuna watu wawili hawa. Kuna anayetoa kwa ukarimu, huyo maandiko anasema huzidi kutajirika, lakini kuna bahili anasema huzidi kudidimia katika umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, wewe unatoa kwa ukarimu au wewe ni bahili? Mwangalie usoni asikutishe. Wewe tena, wewe unatoa kwa ukarimu au wewe ni bahili? Atoaye kwa ukarimu huzidi kutajirika, bali bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Bwana asifiwe. Kwa unapolipa zaka nikitoa kwa ukarimu, maandiko yanasema ikiwa nia ipo, hukubaliwa mtu kwa alivyo navyo, sio kwa asivyokuwa navyo, kwa sababu Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukarimu. Kwa unapotoa kwa ukarimu, kwa uhuru, nikijua kwamba sipotezi, ninawekeza, na Mungu anasema nazidi kutajirika. Sababu zaka ina mambo mawili, moja ni sehemu ya 10, lakini secondly ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nione mkono wako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, nisaidie leo. Ninachagua kukataa ubahili. Nachagua kutoa kwa ukarimu, kwa kuwa nimejua kwamba ninapotoa kwa ukarimu nazidi kutajirika, lakini nikitoa kwa ubahili nazidi kutumbukia katika umaskini. Nisaidie leo nitoe kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchapie Yesu makofi makubwa na vigelegele. Kwa watakatifu, zaka ni sehemu ya 10 ya mapato yako ambayo Mungu amefungamanisha na mafanikio yako. Unapolipa zaka upotezi, unapolipa zaka unawekeza. Tatizo tunadhani tunapoteza kwa sababu gani? Hatuna neno ambalo Mungu amesema kwa habari ya zaka, kwa sababu tunalipa bila imani, tunalipa kwa mazoea. Na ukisoma kwa mfano Warumi 14:23, mbaya sana hii. Warumi 14 mstari 23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia. Warumi 14:23. Lakini aliye na mashaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia. Of course alikuwa anaongea na jamii ya Ibrania, kwa sababu walikuwa na ile sheria zao za vyakula, kwa wameokoka na bado wanakula kwa mashaka. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuambia kwamba kama una mashaka na ukila unakuwa kuna hatia. Hapo anasema kwa maana hakula kwa imani. Bwana asifiwe. Sehemu B inatisha zaidi, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kwa hiyo nikija kanisani bila kujua Mungu amesema nini kwa habari ya kuja kwangu kanisani, hata kama niko kanisani kwangu mimi nini? Si amesema kila tendo, sio? Nikiimba vizuri na mapepo yakalipuka, watu wakawa wanasaidiwa, Kama sina ajenda Mungu amesema kwa habari ya kuimba kwangu mimi, kama sijui kama mimi ni wakili, kwangu mimi nini? Bwana asifiwe. Nikitoa sadaka bila kujua kwa napotoa nazidishiwa, kwangu mimi nini? Sawa sawa. Kila tendo sitokana na imani nini? Ni dhambi. Bwana asifiwe. Kwa napolipa zaka, katika macho yangu ya ndani naona jinsi ambavyo Mungu anafungua madirisha mbinguni, ananyeshea, anafungulia malango ya mafuriko mbinguni na anaachia mawazo. Kwa hiyo akili yangu naelekeza kupokea mawazo. Bwana asifiwe. Kwa nini mawazo? Kwa mawazo, kila kitu kinachotokea kutokana na mawazo. Hii microphone ilikuwa ni wazo la mtu fulani wakati fulani, alikaa kawaza kama nikitengeneza kitu fulani namna hii, alafu kikawa kinakuza sauti, hata mtu akiwa mbali anasikia. Kitu chokalia ni wazo la mtu fulani wakati fulani, kama kitu fulani kina miguu kama mitatu hivi, alafu mtu amekaa anasikiliza, wanakula, anakuwa yuko comfortable. Ni wazo, meza, everything. Maji, taa, feni, kila kitu kimetokana na wazo. Mwandishi mmoja anaandika, ideas are things. Mawazo ni vitu katika hali yake intangible. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapolipa zaka lazima niwe attentive. Ni wazo gani ambalo na drop? Na maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 14:34, 15:34. Wakorintho wa kwanza 15:34, maandiko yanasema wala msiache kutumia akili zenu kama ipasavyo bila kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Niko sawa sawa? Wakorintho wa kwanza 15:34. Kwa hiyo napolipa zaka na kuwa very attentive, Mungu ataachia wazo gani katika utu wangu wa ndani, na lile wazo nilichakate mpaka liweze kuvaa sura yake, ama fedha au bidhaa au huduma. Fedha, bidhaa, huduma imetokana na wazo, na ndio maana watu wanaojua thamani ya wazo huwa wanalinda mawazo yao kisheria, na ukiiba mawazo yao kisheria utaipa pesa ya kutosha. Kwa Mungu anaonyesha baya akaletea mawazo. Kwa unapolipa zaka na kuwa attentive, wazo gani nakuja, naenda sehemu fulani, kodi shamba lima, anza biashara fulani, chukua mkopo fulani. Bwana asifiwe. Idea za kwanza drop. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya pili ya zaka. Zaka ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ameitoa ili kuthibitisha imani ya kanisa. Zaka ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ameitoa ili kuthibitisha imani ya kanisa. Ni kanuni ya kiroho. Na tabia ya kanuni huwa ziko universal, zinafanya kazi sehemu yoyote na kwa miaka yote. Kanuni hazibadiliki. Huwa naambia rafiki zangu kwamba kwa sio wataalamu wa mahesabu sisi, unajua kwamba ukiambiwa pi p kipeo cha pili gawa kwa 4 ni eneo la nini, duara, sio duara? Wasome wenzangu, duara eti? Okay. Ukiambiwa pi p kipeo cha pili gawa kwa 4 eneo la duara, yani ile tu kuandika hiyo kanuni umeshapata tiki fulani pale. Lakini ukienda kinyume chake umekosea. Kwa zaka ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ameitoa ili kuthibitisha imani ya kanisa. Kwa mara ya kwanza unaona kuna zaka mkono wa kushoto, lakini kwa mbele kuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni address uongo ambao unaenezwa na wakosoaji. Wanasema kwamba zaka ni torati, kwamba zaka ilianzishwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kimsingi wakati Israeli wakitoka Misri na wakielekea Kanaani, na walipopokea zile amri katika mlima Sinai kutoka 19, 20, 21, 23, Mungu alikuwa na ajenda fulani kwamba hawa Israel wangemsikiliza Musa, mahubiri ya Musa, alafu wangeliamini kile ambacho Musa aliwaambia kwa habari za Yesu Kristo, na mahusiano yao na Mungu angeendelea kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema kwamba hawa Israeli baada ya kutafuta sheria ya haki ambayo inapatikana kwa imani, yani walipomsikiliza Musa hawakumwamini Musa, na kwa hiyo wakachagua kwenda kwa matendo yao wenyewe. Warumi 9:31 32, Paulo anatufunulia tabia ya Israel, kilichowakosesha, kilichowagharimu. Bwana asifiwe. Anasema bali Israel wakifuata sheria ya haki. Kumbe tunaona Israeli wakitoka Misri walikuwa wanaitafuta ile sheria ya haki. Bwana asifiwe. Sheria ya kuamini unachokisikia. Sasa bali Israel wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Walikuwa wakifuata sheria ya haki ambayo Mungu ameitumia miaka yote ya utawala wake kuhesabia wenye dhambi haki. Hawakuifikiria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Bwana Yesu asifiwe. Israel kama type, kama aina ya kanisa la zamani, walihubiriwa na Musa habari za Kristo, lakini hawakuziamini, hawakufuata kwa imani, bali kwa matendo yao. Anasema walijikwaa juu ya jiwe likwazalo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Israel kutoka Misri wanaingia wawili tu Kanaani. Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni. Bwana asifiwe. Ambao kithiolojia pia wanasema walizaliwa jangwani, kutoka Misri walizaliwa jangwani. Kwa hiyo wanaingia Kanaani kwa sababu hawakuamini. Nasema zaka ni taratibu ama kanuni ya kiroho ambayo Mungu ametoa ili kuthibitisha imani ya kanisa. Lakini kusoma Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 2 nafikiri. Waebrania 4 mstari wa 2. Mwandishi pia anatufunulia, yes. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Mwandishi analinganisha Israel chini ya Musa na kanisa la Agano Jipya, mimi na wewe. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Kwa hiyo kumbe Israel walihubiriwa habari njema, walihubiriwa injili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Anasema lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Bwana asifiwe. Walihubiriwa, wakasikia, hawakuamini, na kwa sababu hiyo hawakunufaika, hawakufaidika na kile ambacho Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zaka imekusudiwa kulipwa kwa imani, watu wa Mungu. Unapolipa zaka lazima uamini kile ambacho Mungu amekisema, na macho yako ya ndani unapokea kile ambacho Mungu amekisema. Unajua shida ya mwanadamu ni mtazamo wa ndani. Mtazamo wa ndani, mindset. Bwana asifiwe. Kama nikilipa huku nikiona kama ni fursa ya kuwekeza na Mungu, na nikiona napokea zaidi nilivyowekeza, nitapata. Bwana asifiwe. Lakini kama nikilipa naona kama ninaibiwa, ninapoteza, hata kama kwa nje nafurahia, lakini ndani nakataa, sitapata. Kwa nini? Yakobo 1:5-6, niwekee hapo, inaelezea jinsi ambavyo hatari iliyopo ninapokuwa na mitazamo miwili, kwa nje nafurahia, kwa ndani nawaza vibaya, sitapata. Yakobo 1:5-6. Sikia. Nipe mstari wa sita, wa sita. Wa sita. Mstari wa 6 na 7 nipe. Mstari wa 6. Bwana asifiwe. Naomba okay. Aha. Oh. Rudi wa 5 le. Anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, lakini mmoja wenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Bwana asifiwe. Awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. 6. 6. Ila anasema na aombe kwa imani pasipo mashaka yoyote, maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo.
na kupeperushwa huku na huku. Bwana asifiwe. Tafsiri moja kinasema double minded person, mtu mwenye nia mbili, husitasita katika njia zake. Mtu mwenye nia mbili, mtu ambaye anasema hiki, anawaza kile na kutenda kile. Mawazo yake, maneno yake, matendo yake yamefarakana. Hayuko integrated. Yaani hajawa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Kwa unapolipa zaka, ninachokiwaza kwa habari ya zaka kwa kile ambacho Mungu amekisema. Ninachokisema kwa habari ya zaka kile ambacho Mungu amekisema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zaka ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ametoa ili kuthibitisha imani ya kanisa. Na hapa kanisa ni mtu mmoja mmoja ambaye Kristo alimfia. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya tatu, zaka ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ameitoa ili kuipata nafsi ya mtu kikamilifu. Zaka ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ameitoa ili kuipata nafsi ya mtu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anaandika anasema, kanuni ya zaka ilianzishwa na Mungu kupitia Ibrahim, ikaendelezwa na Yakobo, ikathibitishwa na Musa, ikaamriwa na Malaki na kuidhinishwa na Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Kwa zaka ni kanuni ya kiroho ambayo Mungu ametoa ili kuipata nafsi ya mtu kikamilifu. Unajua, uliposikia Injili, oh yes, uliposikia Injili ikihubiriwa siku ile na kuamini, uliokoka. Kwangu mimi nisikia huyu alikuwa anahubiri anasema, Jesus Christ is the same yesterday, today and forevermore. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Akaendelea kusema, the kwasa kwasa you see will pass away today, if not now, tomorrow. Kwasa kwasa unayoiona itapita, kama sio sasa ni kesho. Na wakati huo ilikuwa kwasa kwasa kwa habari ya mjini, kwasa kwasa. Mama na bera, mgongo kumpasi, ai. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilikuwaga huko. Sasa hii itapita, ikanifikirisha. Kwa habari ile nilipoamini Injili niliokoka. Unapoiamini Injili unaokoka. Roho yako imeokoka. Maandiko yanasema maana kwa moyo mtu amini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Unapoamini na kukiri unaokoka. However, Mungu afanya kitu katika maisha yako, katika roho yako Mungu amefanya kitu. Amekusamehe dhambi, umekuwa kiumbe kipya. Sasa wewe mwenyewe unataka kufanya kitu katika nafsi yako. Bwana asifiwe. Nafsi. Ndio maandiko yanasema wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Swala la kugeuzwa mtazamo, kugeuzwa nia ni lako, ni langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya nafsi, Bwana Yesu amesema vitu vingi sana. Sehemu moja anasema kwamba atakaye iokoa nafsi yake ataipoteza, ataipoteza nafsi yake ataipata. Anasema itamfaa mtu nini kupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yake iliyo thamani? Nafsi ni nini? Nafsi ni maeneo matatu. Eneo la kwanza la nafsi ni eneo la ufahamu. Mungu anataka nilipe zaka na kuabudu yeye kwa ufahamu. Ndio maana anasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli pekee inayoweza kuweka huru ni ile kweli unayoifahamu, ni kweli maalum. Eneo la kwanza la nafsi ni eneo la ufahamu. Bwana asifiwe. Sio mbaya kutokuwa na ufahamu fulani katika eneo fulani, bali ni mbaya sana kuendelea kukosa ufahamu katika eneo fulani. Yaani ni kweli tumezaliwa kila mmoja na kiwango fulani cha ufahamu, lakini sio dhambi kujiendeleza kiufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema katika Mithali 4:7 sehemu B, anasema hekima ni jambo la msingi. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Hekima, yani kujua cha kufanya, hekima in brackets, ni jambo la msingi. Sasa bora hekima. Sasa bora hekima. Hekima, that's kujua nini cha kufanya. Anasema ni bora, ni jambo la msingi. Anasema naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ufahamu kujua jinsi ya kufanya. Haitoshi tu kujua nini cha kufanya, bali sasa tunataka kujua jinsi ya kufanya. When it comes to kujua jinsi ya kufanya, sema ikibidi wekeza mali yako yote. Bwana asifiwe. Namna kuweza kukua katika maneno ya ufahamu ni pamoja na kujisomea vitabu. Maandiko yanasema Timotheo wa pili 2:15. Nisome hii King James Version, nasema jisomee, study, jisomee ili ujionesha umekubaliwa na Mungu. All right. Kumbe ninapojisomea napata kibali mbele za Mungu. Yes or no? Yes. Bwana asifiwe. Sasa mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, kuaibika maana yake, ukitumia kwa halali neno la kweli. Lakini point nini? Jisomee. Hii anasema jitahidi. King James Version anasema jisomee, study. Unapojisomea uwezo wa ubongo wako unaongezeka. Unapojisomea kumbukumbu yako inaimarika. Unapojisomea uzee wa ubongo wako unadhibitiwa. Unapojisomea kifo kinachelewa. Unapojisomea ubunifu unaongezeka. Hizo ni faida za kujisomea.